Katika hili BUNGE la GITHURAI 45, na leo kulikuwa na ile mpango huu Rais Ruto alikuwa ametangaza leo ya kwamba kuna kusherekea nini? Kuna kusherekea katiba ambayo aliyoipinga.
Alipinga.
Sasa kuna kitu moja nataka kuweka wazi kwa wana wa Kenya wote mpaka ivuke boda. One term is constitutional. Mwenye alishiriki katika uchaguzi ya 2022 ulichagua na two term. Kila mwenye hata kama mwenye alichagua baba, mwenye alichagua huyu Ruto, ulikuwa unachagua na one term ya miaka ngapi? Ya miaka 5.
Tano.
Sasa katika katiba kila mwananchi ako na haki yake ya kuchagua one term ya kwanza. Ukijisikia utachagua one term ya pili, katiba ya Kenya ni one term, one term wakati wote.
One term.
Sasa usihujumiwe ama udanganywe hapa ati kuna two term. Hakuna kitu kama two term. Katika katiba ya Kenya ni one term. One term ya kwanza mwenyewe shaifika hata sijui three term zinakuanga ni mkusanyiko wa one term, one term, one term, one term. Sasa one term is constitutional, iko katika katiba. Sasa wenye wanasema two term, sijui wanatumia katiba gani? Si
Wanasema tutamung'oa.
hiyo two term yao hata sijui imetokea wapi. Kenya ni one term, one term kwa mwana Kenya wote mahali aliko. Jambo lingine,